Ya Kilifi.
Mimba za mapema sio jambo geni maeneo mengi nchini, lakini katika kaunti ya Lamu hali hii haikuwa kwenye ramani. Katika ripoti zilizo nadra kutia hofu kwenye mji huu wa kitalii, shule moja ya upili imeandikisha visa vya mimba sita za pamoja kwa wasichana wadogo. Rahma Rashid anatueleza zaidi kuhusiana na hali hii katika shule ya Hindi, japo hatukuweza kupata taarifa rasmi ya shule hiyo licha ya juhudi zetu.
Hindi ni eneo linalokuwa kwa kasi kutokana na kupakana na bandari ya Lamu. Ni eneo ambalo limekuwa na ongezeko la watu siku za punde, hali inayosababisha wasichana wadogo kupitia dhuluma mbalimbali ikiwemo kupewa ujauzito mapema. Katika shule ya upili ya Hindi tayari wanafunzi sita wamepachikwa mimba.
Na katika shule ya Hindi Secondary hivi sasa tunavyoongea, wasichana wa sita ni wajawazito.
Irene ambalo jina lake kamili ni msichana wa miaka 17 kidato cha pili shule ya upili ya Hindi amejifungua mimba miezi 7 mwezi Septemba. Hii ni baada ya kuanguka kabla madaktari kulazimika kumtoa mtoto ambaye hajatimia na kumweka kwenye kifungulio katika hospitali kuu ya King Fahd kisiwani Amu.
Niko form 2, nilipata ujauzito nikiwa form 2. Nikapata premature baby, but nikipata msaada nikirudi shule nitafanya bidii. Shida tu za chakula, kukosa sabuni.
Tulifika nyumbani kwa msichana huyo kijiji cha Kibokoni Hindi kufahamu kuhusu yaliyomsibu.
Mimi hata sikujua kwa ana mimba, nimekuja kujua vile akianguka nasema anaumwa na tumbo. Sasa ndio nikajua ana mimba. Unajua kuna hizi shati siku hizi zinavaliwa kubwa kubwa kama za wasanii. Sasa mimi sikujua kwa ana mimba kabisa. Hata kampigia mamake ndo akajua kwa huyu mtoto ana mimba.
Jamii ya Hindi inahofia eneo hilo kupata magonjwa mengi ya kuambukiza kutokana na takwimu na idadi za watoto wadogo wanaopachikwa mimba. Vilabu na mangwe vilivyoko eneo hili vimetajwa kuchangia wasichana wadogo kupitia dhuluma mbalimbali za kijinsia.
Ishara ya kuonyesha watumii kinga ni hiyo mimba za mapema. Kwa hivyo mimi nasema hata kwa wale watu pengine wengine wamekuwa wajanja zaidi wakaenda hospitali wakapata family planning. Family planning yes, amepata, lakini ugonjwa hakuna namna ya kuzuia. Kama watumii kinga, kuna hatari ya kupoteza vijana wengi, ama maambukizi ya ukimwi na gonoria hizi zitakuwa juu sana.
Lakini wanaume wengi sana hapa, kwanza hapa Kibokoni sana hapa Hindi watu wamezingatia ulevi, na huo ulevi ndio umesababisha mambo makubwa sana hapa kwetu, kwa sababu mtu akinywa pombe tu, starehe ya kunywa pombe ni hiyo starehe ya kunywa pombe na starehe ya wanawake, hiyo tu peke yake ndio hapa imeathiri.
Kwa sasa ni matumaini ya wadau kuwa mazungumzo yatafanywa kupata suluhu ya kudumu. Wadau mbalimbali wa sekta elimu kaunti ya Lamu wametoa wito kwa wazazi eneo la Hindi kujukumika ipasavyo na kuwalinda watoto wao hususan wa kike ili kuwadhibiti na mimba za mapema. Rahma Rashid, Runinga Citizen.